Hawa ni katika jumla ya wazee, lakini katika mashekhe alioniambia ni wataje na amesema wote wainuke kusema. Kwanza tunaye Said Saleh Al-Arif bin Said Muhammad Al-Bidh, tunaye Said Umar Mihdar bin Said Ahmad Badawi, huyu ni kijana mwenye baba. Tunaye Sheikh Mbarak Awes, lakini pia tunaye Sheikh Kidago, Yusuf Kidago. Hawa Sayyid amesema wote wainuke waseme, kwa sababu wanufadhilu ba'dahum ala ba'din fil ukul, tupate matunda mbalimbali yenye ladha tofauti tofauti tuweze kufaidika na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini baada ya wote atasimama mwenyewe Said Ahmad kutueleza tarikhi ya haya maulidi mpaka kufika hapa. Kwa nidhamu alioniambia ni kwamba ataanza kuzungumza Sheikh Yusuf Kidago, atafuatia Sheikh Mbarak. Haya, alitaka kumtolea udhuru mwenyewe amesema twende basi. Atafuatia Sheikh Mbarak Awes, kisha atafuatia Said Umar Mihdar, atamalizia katika wazungumzaji Said Saleh Al-Arif, kisha naye mwenyewe mzee atainuka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Amarani man la mamduhata lana fi mukhalafatihi. Atala Allahu baqa'ahu wa hafidhahu Allahu wa ra'ahu. Ameniamrisha ambaye hatuna nafasi, hatuna fursa ya kumkhalifu. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu amtawalishe umri Sayyid Ahmad ambaye ndio taa yetu, ndio taa yetu, ndio mwelekeo wetu, ndio kibla chetu kwa hakika. Niombe nikumbushe tu jambo linalofahamika, darsa hii niite ni bahati yetu. Darsa niite ni bahati yetu, kwa sababu suhbatul akhyari dawa'u wa suhbatul ashrari daun. Kusuhubiana na watu wa kheri ni dawa, na kusuhubiana na watu wa shari ni ugonjwa. Na hakuna asiyejua kwamba shi'aru ahli sharia wa ahli tariqa wa ahli alhaqiqa wa khiyaruhum ahlu baiti rasulillah. Hakuna asifahamu hili kwamba ahlu baiti rasulillah ndio alama na ndio nembo ya Waislamu, muslimun, mu'minun na muhsinun, na ndio watu bora ala al-itlaq. Kwa hiyo suhba nimesema ni bahati yetu, kwa sababu ukiwatazama unapata dhikru ru'ya. Unapotazama watu wa kheri ukawaona wao ni dhikri. Kuna dhikru lisani, lakini kuna dhikru ru'yatil akhyari.
na kuna dhikru min amali al-akhyar. Kuna dhikri ya ulimi na kuna dhikri ya kuwaona watu wa kheri, kuwaona, na kuna dhikri pia ya matendo ya watu wa kheri. Na ala al-itlaq hum ahlu baiti rasulillah. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba, ni sunnatullahi, walan tajida fi sunnatillahi tabdila. Hakuna anayeweza kubadilisha hilo, ni maumbile kwamba kawachagua kwamba wao ndio wabora wetu. Kwa tunapowatazama ni dawa, unaposuhubiana nao ni dawa, na wao ni dhikri kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Pale ambapo mmoja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaka Mtume ampe ilmu ya kwamba ni watu gani ambao ni kheri kukaa nao, ayyujulasaina khairun. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man dhakkarakumullaha ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakumul akhirata amaluhu. Ndio maana akasema ahlul khairi ni dhikri, na yote dhikru lisan na dhikru ru'yati ahli alkhair na dhikru ya kazi zao na amali zao, yote ukichanganya unapata akbaru dhikrillah, ambayo ni dhikru qalbi. Mtume alimjibu yule sahaba akamwambia, watu wa kukaa nao wawe na sifa tatu, ndio watu wa kheri kukaa nao. Mmoja ni yule ambaye dhakkarakumullahu ru'yatuhu, kuna kukumbusheni Mungu kumwona kwake. Lakini la pili, wazada fi ilmikum mantiquhu, kusema kwake kuna kuzidishieni ilmu. Lakini la tatu, kazi zake, shughuli zake zinakukumbusheni akhera. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni bahati yetu yaonyesha basi kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad, kusingefanyika chochote wala kusingesemwa chochote katika hadhara hii, ikawa majala haya matukufu kwa kuwepo Ahlubaiti Rasulillah, ingetosha kwamba tuko kwenye kikao kitukufu. Nimeona hili tulikumbushe, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda mbele twazidi kusahau. Na kwa ukumbusho huu nimalizie kwa kwamba tuko kwenye bahati kubwa kwa yale maneno yanayosema kalamul mar'i fi tuli mahayahu idha ma daa rabba samawati maulahu. Aladhu kalamil mar'i fi tuli mahayahu idha ma daa rabba samawati maulahu. Tamu kuliko maneno yote katika ulimwengu, kwa maana maneno matamu mazuri na yaliyokuwa bora. Maneno ya mtu Ni pale kipindi ambacho atakapokuwa anamuomba Mola wake, anamuelekea Mola wake. Walillahi alhamd. Hapa Mwenyezi Mungu kaombwa kwa adiyati za namna mbalimbali, adiyati thanai wa adiyati talab zimetumika katika hadhara hii, na Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha mzee wetu, baraka yetu, kibla yetu. Kwa hakika ndio mwelekeo wetu wa kiilmu, ambaye kazi zake ukizitazama, shughuli zake na kwa ujumla shughuli zote za Ahlu Baiti Rasulillah, unapata kufahamu kitu kikubwa sana, inakukumbusha akhera. Tuambiane wenyewe sisi kwamba tungejuaje adabu kama sikusoma kwa Ahlu Baiti Rasulillah? Ungejuaje hata kukaa mbele ya shekhe wakaaje? Hata kula mbele ya shekhe unakulaje kama si Ahlu Baiti Rasulillah, ambao kwa hakika ndio waalimu zetu, ndio waasisi wa dini. Kwa sura hiyo tuzidi kuwaheshimu na kuwakamata na kuwakumbatia, na tumekatazwa kwamba tusiwatangulie, lakini wala takhallafu anhum, wala msikae nyuma kukaa mbali nao, hali ya kukaa mbali nao. Mwenyezi Mungu atubarikie sana, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Umetekeleza habibi. Assalamu alaikum.
Jazakallah khair. Barakallah.
Barak.